Maneno ambayo unaweza ukayasema kwenye video ya dakika ngapi?
Ni almost around 3 minutes. Wakati naanza nilikuwa nafanya video mpaka dakika 8 au audio natengeneza dakika 8. Lakini siku zinavyozidi kwenda na mambo yanazidi kuwa mengi, napata maoni ya watu ambao wanasikiliza. Wengi wanapenda kusikiliza kitu ambacho ni kwa muda mfupi. Unajua mimi njia kubwa ninayotumia ni njia ya social media. Kwenye social media kuna vitu vingi sana. Sasa kikiwa kirefu sana na chenyewe kuna shida zake. Kwa hiyo huwa naandaa kitu ni labda cha dakika 3, lakini naweza nikatumia wiki na nusu kukiandaa. Lakini sasa kuna vitu vingi, yani kuna taratibu nyingi na kuna watu wengi sana wanahusika kwenye kitu ambacho nakifanya. Kitu cha kwanza ambacho huwa nafanya, huwa natengeneza theme kwamba nataka kuongea kuhusu nini, kwa sababu mimi naongea kuhusu vitu tofauti. Na kuna katika clip moja nimewahi kusema elimu ya darasani imenifundisha vitu vikubwa viwili, kujifunza na kufikiri. Kwa sababu naweza kujifunza, naweza nikawa mtaalamu wa kitu chochote. Na sasa hivi tuko katika ulimwengu huo, haina haja mtu ya kujiwekea mipaka. Yaani unaweza ukajifunza kitu chochote na unaweza ukafanya kitu chochote. Na tuna mifano ya watu wengi ambao walisoma shuleni vitu vingine, wakajifunza vitu vingine na vinawapa maisha na wanaishi kupitia hivyo sasa hivi. Kwa hiyo huwa natumia muda mfupi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nina kipaji. Labda niwasaidie watu ni kwamba kipaji chochote huwa na chenyewe kina taratibu zake. Yaani ukisha identify kwamba cha kwanza wewe ni kukitambua kwamba unatambua una kipaji fulani na kuna namna za kukitambua. Cha pili kikubwa sana huwa ambacho ni hakiishi huwa ni kukiendeleza kile kipaji. Kwa hiyo kipaji inabidi kiendelezwe kila siku. Cha tatu ambacho ni kigumu kuliko vyote ni kukitangaza kile kipaji. Alafu cha nne na cha mwisho ni kukifanya kile kipaji kuwa biashara.
Nimesikia hiyo lugha sasa ya kimasoko, hiyo lugha ya marketing. Unajua kuna kitabu nilishawahi kusoma kinasema no nonsense marketing. No nonsense marketing ni kwamba ni ile type ya kujiuza au ya kujiweka mbele kiasi kwamba mtu akikuona anajua kabisa yani wewe si bidhaa ya wasiwasi, umekamilika katika kila eneo na unaweza.
Yeah, kuna kitu kimoja amekiongea madam kizuri na nimejaribu kumfuatilia nikiwa nasikiliza. Anaonekana anapenda kusoma, sijui ni vitabu ni nini. Niwasaidie watu kitu kwenye kujifunza. Maarifa ndo chanzo cha kila kitu kizuri. Na watu wengi waliofanikiwa wanasoma sana. Wanasoma sana vitabu, wanasoma nini. Kuna siku moja niliwahi kuona interview, nini mnaita usaili, sijui mahojiano. Alikuwa anafanyiwa Bill Gates kipindi akiwa tajiri mkubwa duniani, namba 1 duniani. Kuna mwandishi wa habari alimuuliza, hivi Bill Gates, leo hii Mwenyezi Mungu akimtuma malaika wake akaja akakuuliza akupe nini, utasema unataka upewe nini? Kwa sababu kama ni pesa ndo una pesa kuliko dunia nzima. Akasema nitaomba, I will ask for the ability to read books faster. Yaani anatamani kitabu kinachoandikwa leo popote duniani awe ameshakisoma. Sawa?
Kwamba anataka awe na uwezo wa kuweza kusoma vitabu kwa haraka sana.
Haraka sana, yani apate maarifa mengi mengi sana. Sasa unaangalia kwa mfano kama mimi nina changamoto. Mimi kwanza kusoma kitabu kizima kikaisha huwa ni mara chache sana. Kwa hiyo sasa ninafanyaje ili nisome vitabu vingi? Natakiwa nisome summary ya vitabu. Yaani nasoma sana, nachukua vile vitu ambavyo ni vya muhimu tu kwenye kitabu navisoma. Na hivyo vya muhimu labda naweza nikawapa watu hii siri. Siku hizi tuna limited university YouTube. University of YouTube kuna kila unachotaka kukisoma. Na bahati nzuri kwa sababu kuna limitation ya muda, yani ukikuta clip ya YouTube ya dakika 10 imecontain summary ya vitu vingi sana. Kwa hiyo ukipita kule kama unasoma summary basi unaweza ukasoma vitabu vingi, kwa sababu una limitation ya muda, huwezi ukasoma vitabu vizima vizima. Kwa hiyo lazima usome in terms of summary. Cha msingi tu ujue unataka kusoma nini ili ukifanyie nini.
Sawa.
Sawa, basi baada ya kutupa utangulizi huo mzuri, na ndo hii kakupelekea wewe kuwa mtaalamu wa masuala ya mahusiano, kwa sababu Amosi kama mimi ninavyomfahamu, ukimgusia katika moja ya maeneo ambayo yuko vizuri na ukimgusia hata usiku wa manane yuko tayari kukupa ushauri, ni masuala ya mahusiano. Ndio maana leo yuko hapa kwa ajili ya kutupa yale anayoyafahamu kuhusiana na mahusiano. Amosi, vijana wengi sasa hivi tumeona, na ndio maana hata hii video umetengeneza imekuwa maarufu sana hii kuhusiana, ilikuwa ni video inaitwa ni mambo ya moyo.
Inaitwa Moyo wa Mtu Msitu.
Moyo wa mtu Sasa na mambo ambayo na nilikuwa nikisoma ripoti moja hivi ya Repoa, najua Repoa unawafahamu, ni taasisi ambayo inafanya utafiti wa aina mbalimbali.
Moyo Msitu, yeah. Utafiti, yeah. Sawa.
Sasa wakasema kwamba asilimia 70 ya wanawake wananyanyaswa kwenye mahusiano.
Ndio.
Na asilimia kubwa ya hawa wanawake wanapata manyanyaso kwa vijana, yani wanaume ambao ni vijana.
Yaani hawa wanawake walio katika mahusiano wananyanyasika zaidi na vijana. Ni wenzi wao vijana, wanaume vijana kuliko rika lingine lolote. Kwa sasa mimi nikasema nimuulize tu Amos kwa kuanzia tu tunapoelekea siku ya upendo kuadhimisha huku. Kwa nini unafikiri vijana wamekuwa ni hasa wa kiume wamekuwa na huu ukatili wa namna hii mpaka ripoti ikawaangazia?
Okay. Ya, kuna vitu vingi vinawezekana, lakini kikubwa sana ambacho watu wanakikosa, wanaingia kwenye mahusiano pasipokuwa na elimu ya kutosha kuhusu mahusiano. Angalia, mara nyingi kwenye mashule tunakosoma masuala ya mahusiano hayafundishwi sana. Sasa ni wewe mwenyewe unatumia utaratibu gani kupata elimu ya kutosha kuhusu mahusiano? Unajua, ukipelekwa uwanja wa ndege ukaingizwa ndani ya ndege ukaambiwa fanya hii ndege ipae, utapata tabu. Rubani ukienda naye akaipaisha akaja akarudi akakwambia na wewe ipaishe, bado utapata tabu. Unaweza ukaona alifanya hiki na hiki ukajaribu. Lakini kitu chochote ili kifanyike vizuri inabidi watu wafundishwe vizuri. Sasa hivi jamii yetu tuseme haina mfumo mzuri wa kuwafundisha watu haya mambo. Kwa hiyo watu wengi hawajifunzi. Kwa mfano, nitakupa mfano. Watu wanaingia kwenye mahusiano, mfano, hawana sababu za kuingia kwenye mahusiano. Na kuna watu mpaka wanaoana, mtu anaoa hana sababu ya kuoa. Yaani anaenda kwa mfano kanisani apewe mafundisho na mchungaji. Wachungaji wanawauliza, kwa nini unaoa? Sawa? Mtu anasema anaoa tu kwa sababu nimependa. Inatosha ukipenda uoe. Umeona? Yaani kwa nini unaoa? Unaoa kwa sababu unataka ile kuwa nini sexual satisfaction, si tusemeje? Yaani kwa nini unataka kufuga ng'ombe wakati unataka maziwa tu? Umeelewa? Yaani hauna clear purpose kwamba kwa nini nataka kuoa.
Yaani una sababu moja tu pekee ambayo inakufanya uoe na pengine yenyewe si kubwa hivyo.
Sio kubwa kihivyo. Yaani hawajui kwa nini wanaingia kwenye mahusiano. Yaani uingie kwenye mahusiano ukiwa unajua, kama ni binti, kama unaingia kwenye mahusiano unataka mimi baadaye nataka nipate mtu ambaye atanioa, tutaendesha familia, unakuwa na clear purpose. Sasa kama una clear purpose, maana yake utajua huyo mtu unamtaka aweje. Nani atakupangia? Wewe ndio utengeneze. Unataka huyo mtu unaingia naye aweje. Katika vigezo vyako unasema nataka mtu mwenye huruma, nataka mtu mpole, sawa? Makatili wapo, wapole wapo. Yaani mtaani kuna kila kitu. Yaani wewe mwenyewe tu unataka nini? Sasa unaingia bila kujua, umekutana na mtu asubuhi, mmeongea mchana, jioni, mmeanza mahusiano. Sawa? Mmekaa wiki mbili kasha kuacha. Unaanza kulalamika, ah, ameniacha kwa sababu alishapata anachokitaka. Yeye alikuwa anataka hicho, wewe ulikuwa unataka nini? Sawa? Wewe ulikuwa huna purpose. Yaani hujui unachokitaka. Kama unajua unachokitaka, haya mambo yanaanzia mwanzoni. Ukisikia mtu anaolewa, sio anaishi na mtu ambaye anamfanyia ukatili, sio kuna vitu alikosea tangu mwanzoni. Lakini mimi nasema hivi, kitu kimoja kikubwa. Mahusiano yaliyovunjika ni bora kuliko mahusiano yanayoleta madhara kama kifo. Yaani wewe sio wa kwanza. Yakikushinda kabisa, acha. Siongelei katika upande wa dini. Dini zinatofautiana. Kwa mfano kama Wakristo sisi, unaoa mke mmoja na kuachana, lakini siku hizi imeanza kuwa watu wanaachanishwa. Kuna sababu ambazo zinaruhusu. Lakini Waislamu kuna talaka, unatoa talaka unaoa tena, unatoa talaka unaoa tena, mpaka wangapi? Yaani ni vitu ambavyo huhitaji kujilimit sana. Ila kikubwa nachoweza kuambia vitu viwili. Cha kwanza, watu hawapati mafunzo, na ukikuta sehemu yoyote kuna shida au kuna mgogoro, tatizo huwa linakuwa hivi, liko kwenye fikra za watu. Mgogoro wowote chanzo ni uelewa wa watu. Aidha kuna mtu mmoja hapo ana uelewa mdogo au anaelewa kitu ambacho sio sahihi. Sasa issue ni kwamba you have to be positive tu. Kuwa positive, utaishi vizuri na mtu. Alafu watu wengi huwa wanasubiri mambo yanakuwa mabaya. Yaani mambo yamezidi kabisa, imeshakuwa tatizo kubwa, ndio wanaanza kutafuta utatuzi. Mimi nitakupa mfano. Na rafiki yangu mmoja alikuwa kila siku ananihubiria. Ananiambia, Amos, usije ukaja ukampiga mwanamke. Leo nilikuwa nasikia asubuhi mlikuwa mnaongea kuhusu watu kupiga wanawake. Alikuwa ananiambia usije ukaja kujaribu kumpiga mwanamke. Mwanamke apigwi. Alikuwa ananiambia sana kabla sijaoa miaka hiyo. Nikawa namuelewa sana. Kuna siku akanipigia simu yeye, akaniambia leo nimempiga mama Mo. Sawa? Brother, kwa wewe ndio ulikuwa unaniambia usimpige mwanamke. Then leo imekuwaje umempiga? Anasema eti ananiambia, nilimwambia hivi, unajua waliingia hivyo kwenye misunderstanding. Akamwambia wewe unajua unafanya hivyo kwa sababu sijawahi kukupiga. Umeona? Ila siku nikiamua naweza nikakupiga. Yule mwanamke akamwambia wanaume huwa hawasemi, ungekuwa mwanaume ungekuwa ushanipiga.
Hey.
Umeelewa? Kwa hiyo akajikuta amempiga. Sawa, akasema lakini nimefanya kitu ambacho sikipendi wala yani Tayari kumpiga kwake na yeye mwenyewe pia kukamwathiri kisaikolojia. Lakini shida iliyokuwa ni kwamba yeye alikuwa ana tabia, kila mke wake akifanya yeye ananyamaza, anaacha. Nani anakuja kusolve? Sasa hakuna anayesolve. Kitu kinaendelea. Na kuna ile hadithi ya bedui na ngamia. Unaifahamu kisa cha bedui na ngamia?
Tupe kidogo kionjo.
Yaani ni hivi, bedui alikuwa anatembea na ngamia kwenye jangwa tuseme. Sasa mvua ikaanza kunyesha kubwa. Ngamia akatengeneza hema, nani bedui akatengeneza hema, akakaa ndani ya hema. Alivyokaa ndani ya hema, ngamia akamwambia bedui, huku mvua inanyesha sana nje, naomba niingize hata kichwa tu kwenye hema. Akamwonea huruma, kweli huyu mtu ananibeba na nini, umeona? Akamwambia kichwa tu ingize. Akamwambia huku nje mvua inazidi. Sawa? Kwa sababu mvua naomba niingize tu hata na sehemu ya mabega na shingo. Akamwambia ingiza. Mwisho wa siku bedui kajikuta yuko nje ya hema, ngamia yuko ndani ya hema, bedui yani ya mambo sijui nakwambia nani Chris.
Chris.
Huwa wanaanza taratibu sana wanawake. Taratibu, yani anaanza na vichokochoko vidogo vidogo. Kama hauvisolve inakuja kuwa mazoea. Baadaye unashindwa kumtawala. Kuna mtu siku anamvalisha au sijui siku anaoa, mwanamke anampigia magoti. Mwanamke anamuogopa. Lakini baada ya muda unakuja kushangaa mwanaume anamuogopa mwanamke. Unakaa nakwambia mimi sijui narudije nyumbani. Sasa haikuwa issue ya siku moja. Vilikuwa vinatokea vitu watu hawasolve.
Kwa hiyo unataka mwanamke atawaliwe sasa Amosi?
Uvivu. Sijasema mwanamke atawaliwe, lakini kuna miongozo na inategemeana. Kama unakaa na mtu, msingi wa kukaa kwenu nini? Kuna miongozo. Unafuata mwongozo gani? Kama sijui, kama sijajua kama hapa tunaongelea nini? Tuna wiki ya Valentine's. Valentine's source yake ni romantic love. Ambao sisi tunapenda romantic love. Mwisho wa siku kama ni nzuri ishie kwenye ndoa, si ndio? Sasa kama mnaingia kwenye ndoa, misingi ya hiyo ndoa ni nini? Sawa? Kama mnafunga ndoa, mfano ndoa ya Kikristo, msingi si ni dini ya Kikristo? Si mnaenda kula kiapo kwa dini ya Kikristo? Sasa taratibu, jamani, hata nchi si inaendeshwa kwa katiba. Kanuni na taratibu za kuendesha nchi si zipo kwenye maandishi. Sasa hayo mahusiano, kanuni na taratibu ziko wapi? Kama hazipo, si mnaziweka chini mwenyewe. Aya, umekutana Chris, umekutana na Lunya, umekutana kila mtu mara ya kwanza anadhani kampenda mwenzake. Maana mkikutana kila mtu anadhani kampenda mwenzake. Sio kwamba kampenda, unahisi umempenda mwenzako.
Kwa hiyo ni wakati gani ambapo unaweza ukasema kwamba hapa hawa watu wamependana? Maana sio mara ya kwanza ni kudhani. Kwa hiyo mnaingia na ile yani usisema ubabaishaji au mnaingia na ile kwamba labda.
Sasa ni hivi, kama kila mtu kama ameshaona kuna mimi natafuta mtu aina gani? Yaani unajua iko hivi. Samahani, mimi nitatoa mfano. Sidhani kama utakuwa mbaya, lakini nachukulia mimi kabla sijaoa niliweka vigezo kabisa, nikasema dini hii hapana.
Wewe
Sawa? Kabila hili hapana. Sawa? Na nilikaa kabisa na wajuzi wa mambo, sawa? Nikajaribu kuongea nao. Na kuna mambo ya kifamilia, maana kama unaoa si unaunganisha ukoo na ukoo. Unauliza watu ukoo wako na ndugu, jamani, haya mambo yanakuwaje? Kwa hiyo nikapata ushauri, then nikajifunza pia. Kwa sababu mimi wakati naoa nilikuwa na purpose kwamba sisi Wakristo wanasema unatafuta msaidizi, si ndio? Kwamba na Biblia inasema Mungu anakupa msaidizi.
Msaidizi.
Nikajiuliza huyu msaidizi anakuja kunisaidia kazi gani? Kama hivi brother, unatafuta msaidizi, huna kazi ya kufanya.
Swala la msingi. Hiyo ni mbaya.
Sawa?
Kwamba wewe mwenyewe kazi ulizonazo wewe unazifanya.
Akija wewe huna, yani huyo msaidizi unamleta, huyo msaidizi aje kukusaidia nini?
Huna chochote unachokifanya.
Akija akikuta huna cha kukusaidia, kwa nini msigombane?
Sawa.
Kwa sababu yeye ataanza kutafuta vitu vyake vya kufanya. Sawa, umemleta msaidizi, huna cha kufanya. Sio umeelewa? Nikaseti vigezo vyangu. Kwa hiyo nilivyokuwa nikikutana, yani nikikutana na binti, hata uwe mzuri kiasi gani, lakini kuna baadhi ya vigezo nikiona huna, nikishaweka kosa, tutaishia kusalimiana tu. Yaani unajua matatizo mengine yanakuja, watu wanaendeshwa na hisia badala ya fikra. Sawa eh?
Tupe tofauti hapo.
Fikra unafikiria, unatumia ubongo. Sio umeelewa? Lakini hisia ni emotions, zile feelings. Yaani vile tu unavyojisikia, yani umemwona mtu, unamwona ni mtu mzuri, ngoja niwe naye. Haukuwa na mpango wa kuwa na mtu. Umeelewa? Na iko hivi.
Sasa unazistop vipi hisia?
Mnapokutana, ngoja unapokutana, ninaanzia kichwani sasa. Sawa, unapokutana na mtu, unapokutana na mtu. Sawa? Kumbuka wewe una fikra zako, una vitu unawaza na malengo yako, na yeye ana vitu vyake, ana hii vita ya fikra, anayeshinda ni anayefikiria kuliko mwenzake. Nitakupa mfano. Unasikia Chris?
Ndio.
Kuna wadada anasema yani huyu mwanaume mimi hata sijui nilimkubali vipi.
Ya, hiyo kauli ipo.
Sawa? Yani nimekutana naye mara ya kwanza, yani nilikuwa namuona kama kituko.
Lakini leo ndo unajua alishindwa kwenye vita ya fikra. Mwenzake kila akikaa anawaza hivi nampataje? Alafu yeye ana ignore kwamba sitaki hata kumfikiria. Nani anayeshinda? Anayeshinda ni anayefikiria. Sawa, anawaza hivi nimfanyie nini nimpate. Kwa hiyo utashangaa vitu vinakuja vinakuja, sawa? Tahamaki umeshaingia. Sawa, umeingia uwanjani, umepewa jezi na mchezo hujauelewa. Sawa, unabaki unapelekwa pelekwa tu. Sio kama
Kwa hiyo sasa nimeelewa vizuri kwamba vijana wengi inaweza ikawa hata chanzo cha haya magomvi ni kwamba kama, na nimependa hii point kwamba wanaingia kwenye mahusiano bila kujua hata ni kwa nini wanaingia na kwa mrengo upi, kwamba umemwona msichana lakini sema huoanishi uhalisia wa maisha yako na uwepo na wewe kumtaka yule msichana.
Yeah.
Yaani uhalisia wako ukoje na kwa nini unamtaka yule msichana? Hakuna kuoanisha hapo.
Kwanza ni kitu kizuri unachokisema kwamba lazima ujielewe wewe mwenyewe. Ujue wewe pia sio malaika. Sawa, una tabia zako za ovyo, unajijua. Hivi wewe kama ni mlevi, hujui kama wewe ni mlevi? Si unajua kabisa mimi ni mlevi. Sasa unapotafuta mtu wa kuwa naye, unaangalia hivi mimi mlevi, mtu aina gani ananifaa? Mimi mtu wa kurudi saa 7 usiku. Sawa, nikachukua mtoto wa mchungaji ambaye ameshika dini.
Mtu gani ananifaa?
Umeona? Yaani unajifanyia assessment kwanza mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Sawa? Alafu ndo unaenda kufanya assessment ya mtu unayemtaka. Alafu katika mtu unayemtaka kuna source mbili za tabia zake. Of course mara kwanza wakati tunatumia macho tu ya kawaida, unamwangalia, kuna vigezo unaviona kwa macho, si ndio? Na kuna vigezo mpaka ukae naye. Ndio ule muda sasa wa kukaa na mtu na kuanza kumchunguza. Kuna vigezo mpaka kuna vitu mkiwa naye karibu mnafanya naye ndio unaanza kujua Ndio unajua huyu yuko hivi, huyu hayuko hivi.
Ndio unajua.
Lakini kuna vitu vingine unavijua mara kwanza tu mkikutana. Na kuna vitu vingine hata unaweza ukauliza. Yaani nikutana na wewe nikakuuliza hata jamani, hata kuuliza kiwango cha elimu ni issue. Sawa?
Sio issue.
Sio issue, unajua kuna tabia nyingine unazijua kwa hivi jamani, samahani. Si tuko Dodoma, si Mirembe hapo hospitali, si ndio? Kumjua kichaa wanapima damu.
Ah, wapimi damu.
Si wanakuangalia tu kwa macho. Wanaangalia utumia sense organs. Sasa umekaa unasema hapa mimi nasikia harufu ya wali. Harufu ya wali hapo tuko hospitali chumba cha sindano nasikia harufu ya wali. Tayari kama hapa kuna shida si.
Unatoka wapi? Sasa bahati nzuri sana, umejibu vizuri sana Amos, na bahati nzuri tushaanza kupata ushuhuda.
Sijui kama nimekujibu.
Watu wengi mpaka pengine nambari ya kututumia ujumbe wa kawaida wanaikosa, wananitumia mimi mwenyewe kwenye namba yangu.
No, okay.
Mtu anakiri kwamba mmoja kati ya watu ambao wameingia kwenye mahusiano hajui ameenda kufanya nini ni yeye.
Yeah, sawa. Na ni tatizo kubwa.
Na ni tatizo kubwa. Mtu anatumia text ananiambia mimi sijui.
Yeah.
Moja kati ya watu ambao mimi sijui nimeenda kufanya nini kwenye, na niliingia na mimi nimekuwa shuhuda.
Yeah.
Mara nyingi mambo yanapokuwa magumu kwa watu wengi waga wanakuwa wananihadithia vitu vya msingi ambavyo vinatokea. Mtu mwingine anakwambia mimi hata huyu niliye naye sikuwahi hata kutongozana naye, kukaa naye, mimi nilitoa tu mali zimetoka nyumbani, wakawepo wawili, nikachagua mmoja nikaolewa. Mwingine ananiambia wazazi wangu walifuata nini na nini, mimi nikaenda kwani sasa nakuta mimi hata sikumchagua. Vitu vinakuwa hivi vingi. Sasa nataka kujiuliza, mara nyingi kwenye ugomvi mwingi ambao unatokea kwenye mahusiano huwa inakuwa ni wivu. Na wivu sijui ni nini. Mtu anaweza akacontrol vipi wivu? Wakati kuna baadhi ya tafiti zinasema kwamba wivu pia ni ishara ya mtu kuonyesha kwamba anampenda mtu fulani.
Ni kweli wivu ni ishara, lakini kila wivu una sababu. Mimi nitakupa mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipa ushuhuda. Mimi nimepata bahati ya kuongea na watu wengi sana na kuwasaidia katika matatizo yao. Kuna mtu alikuwa anasema siku hizi mume wangu amekuwa na tabia ya wivu sana. Na nilichokuja kugundua alikuwa na ile inferiority. Alikuwa anafanya kazi, sasa hivi hafanyi kazi, mke wake anafanya kazi. Kwa hiyo yani ikifika muda wa kurudi tayari anapiga simu, anafanya. Yani kuna vitu, kuna wajibu wake. Yani yeye kama baba kabisa anajua hatimizi wajibu. Sasa kama utimizi wajibu, unahisi kuna mtu anaweza akatimiza wajibu. Sasa inaweza ikaleta wivu. Kwamba yani kuna vitu mimi nashindwa kuvifanya, napaswa nivifanye lakini sivifanyi.
Kwa maana hiyo ni kuna baadhi ya watu ambao wanahisi hapa nina weakness zangu, lakini najua huyu wangu anatakiwa hizi azipate.
Ndio
Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza wakazitimiza.
kutoka kwangu. Yes.
Ndio mwanzo wa wivu.
Yeah, hiyo ni moja. Nimekupa huo ni mfano.
Du.
Ni moja kati na ni kitu cha kweli kabisa kwamba kuna vitu ambavyo mimi nashindwa kuvifanya. Vinaleta hiyo essence ya mtu anakuwa na wivu.
Kwa hiyo kutokutimiza wajibu katika mahusiano na kwenyewe kumbe inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya mtu kusikia wivu juu ya mwenzie.
Hiyo ni principle ya dunia nzima. Unaanza wajibu na unapata haki. Ili upate haki, timiza wajibu.
Hakuna haki bila wajibu.
Hakuna haki bila wajibu.
Tuendelee.
Hakuna haki bila wajibu. Kwa hiyo hiyo
Sababu nyingine.
Wivu.
ni moja kati ya sababu ya wivu. Lakini Wivu mara nyingine nakuja tu ni the way of thinking. Kama nilivyosema kwenye fikra, tuna aina tofauti za thinking. Kuna watu wako very critical, kuna watu wako very negative. Yani kuna mtu yani simu hata yani ukishashika simu yeye kwa hawezi akawaza kitu ambacho ni positive. Atawaza kuna kitu kibaya unafanya. Na unajua ukiwa na wivu unajiathiri wewe mwenyewe. Yani inakudhuru wewe kuliko yule mtu. Hivi mimi nimechukua simu naangalia maandalizi ya mechi ya Simba na El Ahly ili nijue leo nani anaweza akafungwa tano mfano.
Ya Simba.
Wewe
Ah, boss sasa hapo watu
sawa.
Mfano.
mnawachoma.
Ni mfano, kwa mfano
Mfano.
Japo mimi sijaumia.
tuseme. Kwa mfano nimesema naangalia nani ambaye anaweza akafungwa tano.
Okay, sawa.
Wewe unaniangalia mimi nimeshika ile simu, hautaki kuwa positive thinker. Unajua huyu lazima atakuwa anaongea labda anachati na mwanamke au anafanya nini, umeona? Sasa kama ni positive thinker, ukipiga mfano, nimechukua tu mfano wa simu. Unapiga simu haipokelewi. Kwani usiwaze simu kaiweka kwenye pochi au yuko mbali na simu? Kwa hiyo wivu mwingine ni wewe tu, yani ile karakana yako ya kichwani ile, wewe na shetani wako mnaanza. Na shetani anaanza kukuchonganisha. Mbona apokei? Sawa, atakuwa na mtu huyu, umeona? Atakuwa bro, ni issue ya knowledge. Yani wakati mwingine wivu ni issue tu ya knowledge. Kwa afu kuna vitu vinatakiwa acceptance. Yani iko hivi, madam wewe kubali.
Au kukubali.
Kwa mfano wewe uko kwenye mahusiano na mtu. Kutongoza si kuoa, narudia. Huyu mtu uliye naye kwenye mahusiano naye, sawa? Na yeye anakaa, mfano, anajua na mimi kuna siku itabidi nifikie niolewe. Watu wengi ambao kwenye mahusiano hawana mtu mmoja. Na sijui watu wengi walio kwenye mahusiano hawana mtu mmoja.
Rudia.
Mahusiano ya namna gani? Lazima uweke clear.
Romantic love hii ya Valentine's tunayoongelea. Sawa?
Amosie.
Twende taratibu.
Mahusiano, hata ndoa ni mahusiano.
Mimi nakwambia ukweli. Sasa wewe ukitaka majibu yako ndo yawe sawa, it's okay.
Amosie.
Sawa, ngoja ni hivi.
Amosie.
Tena
Anachanganya sasa.
nashauri kama unatafuta mwenza labda wa kuja kufunga naye ndoa baadaye, usiwe na mahusiano na mtu mmoja. Kwa sababu usiwe na mahusiano na mtu mmoja kwa sababu mtu mzuri hachukuliwi, unachagua, unakuwa una varieties. Yaani wewe kama una date mtu na wewe yani hutaki awe na watu wengine, that's not a fair game. Anatakiwa akuchague, usiforce, umeelewa? Kuna vitu vya kuforce. Sawa? Unatakiwa
Yaani kwamba mimi niwe bora, yeye mwenyewe alazimika kunichagua mimi peke yangu.
ndio. Yani anakuwa na options. Yani bro, kama uko kwenye mahusiano, sijui kama Chris umeoa au vipi kama una mahusiano.
Lakini sema
Bado.
Kama una mtu mmoja, possibility ya kufanya wrong, yani ya kukosea ni kubwa. Yani wewe utachukua badala ya kuchagua. Sasa kwenye vigezo vyako, yani maana yake huyo tayari kashapita.
Kwa hiyo ina maana wewe pia kabla ya kuoa ulikuwa na watu wengi pia zaidi, alafu ukachagua mmoja.
Lakini yes, lakini sikuwa na sijui kama najua.
Mke wako anajua hilo lakini. Na yeye pia unajua na yeye pia unajua alikuwa na watu wengi ndio maana akakuchagua.
Lakini hiyo niliweka kichwani. Yaani kabla hatujafunga ndoa, hatukuwa na commitment mzee.
Okay.
Na mahusiano yanaweza kavunjika. Yaani sio ile. Yaani I was feel like that. Nilikuwa najua huyu mtu anaweza kawa na watu wengine. Sawa? Kwa sababu si anachagua, kwa nini mlazimisha nichukue mimi?
Sasa
Yaani mimi anichague. Iko hivi. Kitu kibaya, unasikia bro? Kitu kibaya ni uzinifu. Yaani kuwa na mahusiano na watu wengi sio issue wala. Kitu kibaya ni kuzini. Sawa? Hiyo sasa ni kitu kingine. Nitakuja kuongea kwa nini kuzini ni vibaya before, kabla. Na zina, kwa mfano kama wanawake wanaathirika sana kisaikolojia. Yaani anapokutana na mtu mpaka ameshafanya naye, sijui tuitaje, ni tendo la
Tendo.
Uzinifu.
uchumba. Maana sio tendo la ndoa. Tendo la ndoa limekuwa designed kwa wanandoa. Ni tendo la uchumba tuite.
Sawa, tuite tendo la uchumba, sawa?
Sawa. Ni uzinifu. Umefanya mpaka uzinifu afu mtu anakuacha. Sawa? Wewe Lunya wa kike, ulikuwa na feelings gani kipindi hicho? Yaani unajisikiaje?
Hapo nipigie tena.
Yaani unajionaje?
Mimi tena sasa.
Umeona?
Mimi tena
Wewe ndio unajua, sorry. Wewe mtangazaji siwezi kukuuliza maswali. Unajisikiaje yani sawa? Unajisikiaje? Imetokea hivyo afu mtu anakuacha. Anakuacha anakuambia, bwana mimi nimeona mimi na wewe malengo yangu hayaendani na ya kwako. Umeona? Sasa ilikuwaje mpaka tukafikia huku tulikofikia? Sasa si mimi nilijaribu na wewe ukanipa, sasa inakuwaje? Si umeelewa? Nachosema bro, na nasisitiza kauli yangu, kama unataka kupata mchumba mzuri, chagua, sio naye mmoja. Na ukishachagua, yani hizo habari nyingine zote futa. Si umechagua, umeona kwamba this is the best. Sasa unaenda kutafuta nini tena?
Lakini kwa hali ya kawaida wewe unayafahamu mapenzi yenyewe na nguvu zake Amosi.
Yeah.
Ukishakuwa na watu wawili watatu, kila mtu kuna kitu ambacho unakizoea kutoka kwake penginepo. Inafika wakati unachagua mmoja, alafu kuna wakati una miss kitu cha mtu fulani.
Ni kweli.
Unasema mimi labda saizi nataka nimemiss kuwa na Ana wakati huu. Anataka niwe pengine na mtu fulani baba pengine kutoka sehemu fulani wakati huu.
Wakati huko na mtu ambaye umemchagua, lakini kwa kitu kingine huyo niliye naye anakimiss, nataka kukipata pengine kukiofa kutoka upande mwingine ambaye nilikuwa naye.
Yaani iko hivi.
Huoni kwamba kuna madhara kuwa na watu wengi?
Wakati unachagua sasa, nikupe kitu kimoja ambacho kitaepusha hiyo unayosema. Wakati unachagua, si umeshaweka vigezo vyako mfano. Sawa, umesema umetiki afu ukaona katika hawa wote sijui Ana, sijui Amina, Dija na mwenye vigezo vingi ni fulani. Sawa? Sasa angalia tunapoenda na yeye ana weakness zake. Je, hizi weakness mimi nitaweza kuzivumilia? Si umeelewa?
Swala la msingi.
Yaani nitaweza kuzivumilia kwa sababu iko hivi. Kuna tabia za mtu ambazo unaweza ukazibadilisha na kuna tabia za mtu ambazo huwezi kumbadilisha. Yaani hizi zinatokana zina vyanzo viwili. Kuna ile biological heritage, yani ule urithi wa kibiolojia. Kuna watu wana tabia ambazo zimetoka kwa baba na mama.
Yaani hawezi.
Yuko hivyo, haumbadilishi. Na kuna nyingine watu wamezitoa mtaani, kwa marafiki, shule, sijui alikosoma, zinaweza kubadilishika. Sawa? Kuna vitu ambavyo mtu fulani anaweza akawa hana, sawa? Kama unavitaka ukaifanya ikawa tabia, ukaviplant ndani yake. Jamani, mimi nawaambieni hivi, mahusiano ni kama kuendesha baiskeli. Hujanyonga iendi. Hebu imagine unaendesha baiskeli afu umeacha kunyonga. Kwa hiyo kama unataka iende, maana yake kila siku wewe unanyonga.
Haiendi.
Ni vitu ambavyo
Kunyonga ni kufanyaje?
Kuiendesha.
make it, yani iendeshe. Yani kama unataka mahusiano mazuri, kila kitu fanya kitu ambacho kitafanya mahusiano yenu yaende kila siku. Ukiacha tu hivi hivi yatakuja kuisha na hujui yaliishaje. Sasa nani atafanya? Yani ni kazi, yani kukua katika mahusiano jamani, ni kazi, kuna wajibu.
Ni sayansi.
Yeah. Kila siku kuna vitu lazima uvifanye.
Sawa, bwana, kuna jumbe nyingi, watu wengine wanalalamika, wengine wanatumia pia baadhi ya siri zao. Mwingine anaandika jina lake, anasema mimi mke wangu amepata mimba ya mwanaume mwingine, nifanyeje? Na siwezi nilee mimba ya mtu mwingine, na ameandika jina lake. Mwingine anasema jamani, mimi kwa kweli mimi naomba anisaidie mtaalamu hapo studio. Mimi nilikuwa na mwanamke wangu, mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri, tunapendana, lakini tangu amehamishwa kikazi ameenda mbali, kila siku tunagombana, nifanyeje? Anaitwa Javani ametuandikia. Lakini pia mwingine mwanadada huyu anaitwa Husna Abdallah ametuandikia, anasema habari hapo studio, nashukuru kwanza kuwasikiza, lakini anasema mimi nina swali, eti kumwambia mvulana kwamba unampenda ni makosa? Watu wengi pia wanatuuliza maswali mengi. Huyu mwingine ametoa ushauri wa mwisho, anasema tunaoa kwa kuiga, sio kwa kupenda, ndio maana watu wengi familia zinatushinda, tuwe makini. Dogo Selemani Mlale ametuandikia pia ujumbe wake mfupi. Kila mtu anatoa mawazo yake kwa yale ambayo ana ya shuhudia.
Hebu ngoja mawili ya haraka ambayo nayakumbuka hapo. Kuna mtu ameuliza kwamba kumwambia mwanaume unampenda
Mwanaume unampenda ni kosa?
Na wewe ni mwanamke.
Ni mwanamke, kwa sababu anatafsiriwaga vibaya kwenye familia zetu za Afrika mara nyingi.
Na tumeongelea masuala ya inferiority complex hapa.
of course inaanzia kwenye utamaduni. Yaani utamaduni wa Afrika si tunategemea mwanaume ndo anaanzisha. Sawa?
Shughuli
Na hiyo perception imejengeka mpaka kwenye vizazi na vizazi kwamba ukiona mwanamke anakwambia kidogo unapata mashaka.
kwamba hivi kweli kwema hapa.
Labda mbona huyu anakuwa mwepesi hivi eti? Anaambia kabisa nakupenda mtoto wa kike.
Jamani.
Kawaambia wangapi? Umeona? Yaani sio kitu cha kawaida. Unajua shida inakuja kwa sababu kinaonekana sio kitu cha kawaida. Yaani katika kawaida mwanaume ndo anatakiwa initiate. Alafu kuna vitu naonesha tangu mwanzo, inaonyesha confidence. Hivyo wewe mdada ndo anakutongoza. Alafu sasa yani unamuoa au anakuoa. Mimi hapo sasa unaanza kuchanganyikiwa. Ni hivi. Kumwambia mwanaume unampenda sio vizuri sana, ila unaweza ukamuonesha kwamba unampenda.
Aha, naomba kidogo hapo niingilie kwamba kwa mwanaume kumwambia mwanamke kwamba anampenda ni sahihi, lakini kwa mwanamke anatakiwa afanye tofauti.
Kuna vitu unaweza ukafanya kabisa.
Yeye aoneshe tu kwamba anampenda, lakini si kumwambia.
Alafu ni rahisi sana. Yaani
Kwa nini? Ngoja kwanza, kwa nini mwanamke asiseme bali afanye, ila mwanaume aseme afu mwanamke aanze kuangalia matendo?
nimeshajibu jamani, sisi ni Waafrika.
Kwa hiyo basi sisi Waafrika,
Sisi ni Waafrika. Sisi jamani tuna utamaduni wetu.
Kwa sisi ambao hatuna tamaduni hiyo, mimi mtu siwezi kumwambia hivyo. Mbona? Mimi siwezi kumtongoza mwanamke, siwezi.
na yeye ni mwanaume.
Na mimi naonyesha hizo dalili za yeye ndo nani.
Sifa ya kwanza ya mwanaume ni kujiamini.
Kwa hiyo mimi sijiamini kwa maana nyingine.
Yaani kama unashindwa tu kumwambia anakupenda, halo.
Mimi sio, ina maana.
Una safari ndefu sana brother.
Utanifundisha bila shaka. Naona na Samu anacheka zito kwa wote ama vipi?
Nitakufundisha. Kama unashindwa kujiamini na kumwambia anakupenda, basi tumia sijui hata vitendo. Lakini sasa vitendo na yeye mpaka mtu inategemea anatafsiri vipi. Unajua uzuri wa kuongea ni njia rahisi sana, eh? Mawasiliano.
Sasa kwa nini kama ni njia ya kuongea ni njia rahisi, kwa nini mwanamke asiseme na yeye?
Jamani, narudi kwenye majibu, sisi ni Waafrika.
Sio utamaduni wetu mwanamke kusema unampenda mwanaume.
Sasa Amosi, ngoja nikwambie. Sasa hivi wanawake wameendelea.
Yani
Yani sio tu kimwili lakini kifikra na vitu kama hivyo. Utandawazi unaturuhusu wanawake kukua pamoja na wanaume, lakini na wanawake pia kubadilika kimawazo na kimtazamo. Sasa wanaona huko nje. Unajua mimi hii ni concept au ni kitu ambacho huwa napenda kukiongelea siku zote kwamba dunia ilipofunguka ilifunguka na vitu vingi.
Sawa.
Ilifunguka kwa wanasiasa, ilifunguka kwa watu tofauti tofauti, wanajamii tofauti tofauti. Tuna madawa ya kisasa, tuna aina za ufanyaji mambo mengi, tuna mapinduzi katika kila sekta. Sasa pamoja na mahusiano pia ni vitu ambavyo vimebadilika sana sasa hivi. Sasa hivi msichana kumwambia mtoto wa kiume au mwanamke kumwambia mwanaume kwamba mimi nimekupenda ni vitu ambavyo vimekuja pamoja na hizo tamaduni ambazo baada ya kufungua Tanzania kwa ulimwengu ni mambo ambayo ni mapinduzi sasa katika hata sekta ya mahusiano mimi nasema. Kwa sasa sijui kwa nini wewe unapata gagaziko kwa mwanamke. Labda uniambie utoe utamaduni ambao sasa hivi sio issue tena kwa sababu tamaduni zimechanganyikana mno sasa hivi. Aliimba mzungu kuoa sijui Mjapani kuoa Mwafrika imekuwa kitu cha kawaida. Sasa tamaduni zimeshachanganyikana, tuache swala la utamaduni. Hebu tuende kweli kwenye uhalisia. Maana sasa tunataka tuongelee uhalisia. Kwamba kwenye uhalisia hichi kitu kikoje? Bado ni shida.
Nani Chris?
Naam.
Nitakupa moja kati ya vitu ambavyo vimetuyumbisha sana sisi. Sawa? Sitaki kuongea vibaya kuhusu wanawake na uhuru wao. Lakini hizi haki za wanawake, vitu wanavyovitaka, ni moja kati ya migogoro sana kwenye mahusiano. Yaani iko hivi, ili wewe uishi vizuri na binti ambaye uko naye kwenye mahusiano, lazima wewe uwe kiongozi. Sawa?
Lazima.
Yaani wewe mwanaume ndo uwe ndo sasa jamani, si hata kwenye familia mwanaume ndo baba wa familia. Familia ndo kichwa cha familia.
Ndo kichwa cha familia.
Sawa? Yaani wewe lazima, yeye lazima awe chini yako. Mkishaanza kutafuta kuwa sawa, sawa, kuna mtu mmoja anaondoka kwenye majukumu yake anaenda kwenye majukumu ya mwenzake. Mwanaume si kama nitasema lugha mbaya.
Sema tu unaeleweka.
Lakini yani kama mwanaume ndo mwanaume akimwambia, wewe angalia na sound vipi. Mwanaume akimwambia mwanamke anakupenda, imekaa vizuri. Mwanamke akimwambia mwanaume anakupenda, hata mwanaume anashtuka. Ndio maana huyo binti anauliza, umeona? Mbona nikiwaambia wanashtuka?
Itakuwa ameshtushwa na watu wengi.
Sasa
Watu wengi wameshtuka na kauli zake.
haya mambo ya utandawazi tunayachukua nusu nusu. Sawa? Sisi tukichukua utandawazi kwenye ndoa za wenzetu, wenzetu wana ndoa za mkataba, sisi tunazo.
Hatuna.
Tusiyachukue nusu. Yaani kuna vitu tutakuja kuongea siku moja hapa. Tusichukue vitu nusu nusu. Sawa? Yaani tuvichukue mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mwisho. Wakati tunamalizia Amos, na bahati nzuri tunaenda kwenye wiki hii ya mapendo.
Vizima vizima, ya. Yeah.
Kesho pia tutakuwa nawe pamoja na siku ya mwisho kama utapata nafasi pia.
Sawa.
Naona DJ Sam mwenyewe anatamani hata ngoma asipige, uendelee kutoa neno. Kuna mtu ametuuliza swali na hili litakuwa la mwisho na tutasummarize pia. Anasema hivi, kuchunguza SMS kwenye simu ya mume wako ni makosa?
Niliwahi kusema kama usichunguze simu ya mpenzi wako kama hujaandaa kufanya maamuzi. Kwa sababu umeshajua sasa haya. Umechunguza, umejua kuna shida. Sasa unakaa nalo, kutema utemi, kumeza umezi, unateseka. Sio umeelewana?
Yaani huwezi kumwacha we, yani
Kuendelea naye huwezi, kumwacha huwezi. Sawa?
Kwa hiyo
upo katikati yani.
Sababu za kuangalia hiyo simu nini? Ndio maana nasema kuwa na maamuzi kwamba jamani, mimi kama ni maneno nimesikia sana, ngoja nifanye tu sasa uchunguzi. Sawa? Alafu nikishajua kuna nini, nitafanya hiki. Nikishajua kuna nini, nitafanya hiki. Unapokaa na mtu Chris, kila mtu ana privacy yake. Kila mtu ana privacy yake. Yaani mimi hata nikikaa na mke wangu, najua kuna vitu ambavyo anawasiliana na dada zake, mama yake, vingine mimi sipaswi kuvijua. Yaani hiyo privacy ipo.
Ni siri zake mwenyewe.
Ya, ana siri zake mwenyewe, umeelewa? Sasa unaanza kuwinda. Yaani kwenye ngoja nichukue simu yake ni sasa issue sio kuangalia issue, ukishajua. Sasa ukishakipata unachokitafuta, sasa unakifanyia nini? Umeona? Kuna hadithi moja nilisikia, kuna mtu alimuomba simu mume wake kwamba msamaha, naomba simu yako. Umeona? Jamaa akasema ngoja kwanza, kaingia inbox kafuta message zote, WhatsApp kafuta message zote, picha kafuta delete picha zote. Anambia naomba simu basi, ngoja kidogo. Afu akampa simu. Yule nani mwanamke kaiangalia akamwambia, ah, kumbe saa 3 kasoro. Kamrudishia simu yake.
Akashafuta vitu vyote.
Alikuwa anataka kuangalia nini?
Saa.
Angalia saa.
Angalia muda tu.
Hizi simu afu na hiyo na hisi naomba hata iwe ni topic ya kudiscuss. Katika vyanzo ambavyo vinasumbua sana mahusiano sasa hivi ni simu. Na nitakuja kuelekeza watu hata yani namna ya kujua. Unajua mahusiano yanahitaji sana attention, eh? Sasa hivi kuna mtu anakusikiliza huku anatuma message. Sawa? Ni mbaya sana kwenye mahusiano. Yaani unajua mtu ukiwa unaongea na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, attention ni kitu kizuri sana. Hata kama alikuwa anatumia simu, hebu iweke kwanza simu pembeni, alafu msikilize mtu. Lakini mtu unaona hivi sasa huyu yani hicho huko anachokifanya ni cha muhimu kuliko hiki ninachomwambia. Na kule jua yuko duniani yani. Yaani wewe uko naye hapa, yani kule yuko duniani.
Kwa hiyo yuko hapo.
Sawa, Mosi, shukrani sana, shukrani sana.
Amegawanyika mara mbili.
Shukrani sana. Bila shaka kesho tutaendelea na mazungumzo yetu. Msikilizaji, usiache kuungana nasi hapo kesho Jumatano. Mengi pia yatakuwa yanaendelea, lakini pia
Kikubwa hii Chris, wakumbushe kwamba ni Valentine special.
Yeah, tuko mwisho kabisa, sekunde za mwisho kabisa. Neno la mwisho kabisa la kutuambia leo hii.
Mimi kikubwa nachoambia watu kwamba mahusiano ni kitu kizuri sana. Unajua sisi tunapoanzia kwenye mahusiano, mahusiano yakawa mazuri, mahusiano ya familia yakawa mazuri. Tunaanzia kwenye familia, tunaenda mpaka kwenye taifa, tunakuwa na taifa zuri. Yaani tuna shida kwa sababu mahusiano yanasumbua sana. Sawa? Sasa katika msimu huu wa Valentine, mimi naomba watu watumie kama muda wa kurekebisha. Kama watutafute, si tunatoa ushauri, tutaelekeza vizuri sana nini cha kufanya. Watu warekebishe, wawe na mahusiano mazuri, kwa sababu kukimbia kwenye mahusiano au mahusiano yani yale yenye commitment, mfano kama ndoa, ukiacha ili ukawe na mtu mwingine pia huwa kuna shida zake. Huyo una afu mbaya zaidi unaenda kuwa na mtu ambaye naye kaachwa. Sio, yani ukiacha huyu ana shida zake, unaenda kwa mtu naye ambaye ameachwa kwa sababu ya matatizo yake. Yani tunasema nyenzake imekutana na nyenzie.
Zile zile zinakuwa ni zile zile. Bwana, kesho pia nayo ni siku bila shaka. Kesho pia nayo ni siku bila shaka. Madam Lunya, pana shaka kesho bila ni siku, si ndio?
Na kabisa, na tuendelee tu kujumuika, endelea kujumuika na sisi katika huu msimu wa Valentine. Tutajenga mengi, tutaongea mengi kuhusu mahusiano, lakini yote ni kwa ajili ya kujaribu kutengeneza msimu huu uwe ni msimu wa maana niseme.
Msimu wa maana.
Ukuguse.
Na mimi nataka Amosi akitoka hapa ameniambia anataka kunipa tuition ya mimi kujiamini, nianze kuwa approach mabinti, maana mimi kazi yangu nafanya moja tu, kuonyesha tu taa kijani.
Usisubiri huruma.
Kwa wao wananionea huruma. Asante sana mzaji DJ Sam alikuwepo hapa, Mrisho Mkinga, Amos Mwijonge, lakini pia Madam Lunya pamoja na mimi Crispin Kakwaya. Endelea kubaki nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata.